This is our second class for today.
Ni darasa letu la tatu kwa leo.
Second class for today.
Ni darasa letu la tatu au fundisho letu au kipindi chetu cha tatu.
Sio cha pili.
Cha pili, sawa.
Yes. And we are going to continue with the teachings on identity in Christ.
Tutaendelea kujifunza kuhusu somo letu lilisema utambulisho katika Kristo.
The book of Colossians chapter 2
Kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya pili
and verse 9 and 10.
mstari wa 9 na wa 10.
The Bible says,
Biblia inasema
"For in him the whole fullness of deity dwells bodily, and you have been filled in him, who is the head of all rule and authority." 2, verse 9 and 10.
ile Wakolosai 2:9 na 10, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Wow. Hallelujah.
Haleluya.
I will read this verse again.
Na nitasoma hili tena.
For in him the whole fullness of deity dwells bodily, and you have been filled in him, who is the head of all the rules and authority.
Anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Chapter 3,
Ile sura ya 3 Wakolosai
Colossians, and verse 3.
na mstari wa 3.
For you have died, and your life is hidden with Christ in God.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
We said yesterday
Tulisema jana
that identity is the foundation for everything else.
kwamba utambulisho ndio msingi wa mambo mengine yote.
You're going to do your identity.
Ni lazima ujue au ufanye katika ule utambulisho wako,
And the knowledge of your identity
na ufahamu juu ya utambulisho wako
will change your life.
utabadilisha maisha yako.
Everybody on earth knows his or her identity.
Kila mmoja ulimwenguni anajua utambulisho wake.
I know my identity.
Mimi ninajua utambulisho wangu.
Apostle Mark knows his identity.
Mtume Mark anajua utambulisho wake,
Brother Rudolph knows his identity.
na ndugu yetu Rudolph pia anajua utambulisho wake.
Hallelujah.
Haleluya.
We had a brother from Rwanda, Dr. Peter Uwimana,
Tulikuwa na kaka yetu kutokea Rwanda ambaye ni Daktari Peter Uwimana.
who said, I'm a Rwandese. He knows his identity.
Alisema mimi ni mwenye Rwanda, ikiashiria kwamba anajua yeye utambulisho wake.
We have Sister Aman with us in the church. She says she is a Congolese. She knows her identity.
Tulikuwa na dada Amani kanisani hapa, na yeye alisema kwamba ni mtu wa Kongo kule, maana yake anatambua utambulisho wake.
You got to know your ID in Christ.
Na utaenda kujua utambulisho wako, ama unastahili kujua utambulisho wako katika Kristo.
Now, the Bible tells us that in him the whole fullness of deity dwells bodily.
Anasema Biblia imetueleza kwamba katika yeye ndimo utimilifu wote wa umungu ulikuwemo,
And you have been filled in him.
Na kwamba ninyi mmetimilika katika yeye,
And he is the head of all authority.
na yeye ndiye kichwa cha mamlaka yote.
It is unfortunate that
Ni kwa bahati mbaya kwamba
many of God's children continue to live with an orphan mentality.
wengi watoto wa Mungu wanaendelea kuishi na ule mtazamo wa kuwa yatima.
And I want to assure you today that
Na napenda nikuhakikishie leo
in the restless world that is so disconnected from the Father,
kwamba kwa mtoto au mtu ambaye anakuwa ametenganishwa kutoka kwa baba,
in this restless world that is so disconnected from the Father's heart,
katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu uliojitenga kutoka kwa baba,
there are more hundreds of churches.
kuna makanisa mengi zaidi ya 100.
There are the churches of orphanage.
Ni makanisa ya watoto yatima,
Unfortunately, they call themselves churches of Christ.
na kwa bahati mbaya wanajiita kuwa ni makanisa ya Kristo.
You know, you are sons and daughters of God.
Ninyi ni watoto wa kike na wa kiume wa Mungu,
And I want to bring to you these things of being, having, and doing.
na nataka niwaletee vitu hivi ambavyo unatakiwa uvipate, lakini pia uwe unatenda.
It is being, doing, being, having, and doing.
Yaani kwamba upate, lakini pia uwe unatenda.
It starts by being.
Kwanza inaanza na wewe kuwa.
It starts with being.
Yaani wewe kuwa.
Being a child of God.
Wewe kuwa mtoto wa Mungu.
That's your identity.
Huo ndio utambulisho wako.
It all starts with being a child of God.
Yaani inaanza na wewe kuwa na kuwa mtoto wa Mungu.
Then once you are a child of God,
Na ukisha kuwa mtoto wa Mungu,
then the having follows,
ndipo kupata kunafuata,
which is the inheritance are yours now.
ambapo urithi sasa unafanyika kuwa wako.
And once you have inheritance,
Na mara tu unapopata ule urithi,
then the doing follows,
ndipo kutenda kunafuata.
which with that inheritance,
Ukiwa na ule urithi,
you can fulfill your destiny.
unaweza kutimiza hatima yako.
So it starts by being a child of God.
Kwa hiyo inaanza na kuwa mtoto wa Mungu.
And by being a child of God, you have inheritance.
Na kwa kuwa mtoto wa Mungu unapata urithi.
And with that inheritance, you can fulfill your destiny.
Na kwa kupitia urithi ule unaweza ukatimiza hatima yako.
Those who know who they are
Wale wanaojua wao ni wakina nani,
and whose they are
na kwamba wao ni mali ya nani, na kwamba wakajua wana nini,
and what they have, they will fulfill their destiny,
watatimiza hatima zao,
which is doing.
ambapo ni kutenda.
Paul said, I can do all things
Paulo anasema nayaweza kutenda mambo yote
through Christ who strengthens me.
kupitia Kristo anayenitia nguvu.
Paul knew the importance of being first.
Yaani Paulo alijua umuhimu na umaana wa kuwa kwanza.
Then once you are a child, you have inheritance.
Na unapokuwa mtoto wa Mungu basi unao urithi.
And then with that inheritance, you can do greater things.
Na kupitia urithi ule unaweza ukafanya mambo makubwa.
Many people are shocked when they see this big building here.
Watu wengi wanashangazwa wanapoona jengo hili kubwa.
It starts with being a child of God.
Linaanza na kuwa mtoto wa Mungu.
Then once we are children of God,
Na tunapokuwa tumekuwa watoto wa Mungu,
we have our inheritance.
tunao urithi wetu.
Then that inheritance, we have it,
Na ule urithi tunapoupata,
we use it to build this big church,
tunautumia kujenga jengo kubwa hili la kanisa,
which is fulfilling the destiny.
ambapo ni kutimiza hatima.
And through the inheritance in Christ,
Na kupitia urithi katika Kristo,
Because God is rich in mercy, rich in money, rich in everything, rich in compassion.
Kwa sababu Mungu ni tajiri na ni mwingi wa rehema, ni tajiri wa pesa, ni tajiri wa huruma na kadhalika.
Gold and money belong to God.
Yaani silver na dhahabu ni mali ya Mungu.
When you are in Christ, you are beyond the billionaires.
Unapokuwa ndani ya Kristo, wewe ni zaidi ya watu wenye fedha mabilionea.
You are rich, you are great, you are great woman, you are great man, you are great, great.
Unakuwa ni mtu mkubwa, mwanamke mtu mkubwa, mwanaume, watu wakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It starts with being a child of God.
Inaanza na kuwa mtoto wa Mungu.
And this is your identity.
Na huu ndio utambulisho wako.
You cannot sit there crying, crying as if you don't have a father.
Huwezi ukakaa hapo unalialia tu kana kwamba hauna baba.
You cannot keep on begging, begging as if you don't have a father.
Huwezi ukaendelea kuomba tu, kuwa omba omba kana kwamba hauna baba.
How shame it might be the children of our president, Dr. Magufuli, move in the street begging.
Ni aibu, inaweza ikawa aibu kiasi gani kwamba mtoto wa rais wetu wa nchi akiwa anazurura mitaani akiomba omba.
It cannot happen that way.
Kwa kweli haliwezi kutokea jambo la namna hiyo.
And so apply to the children of God.
Na ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu.
We are so rich.
Sisi ni matajiri sana.
We are blessed.
Tumebarikiwa sana.
We are blessed beyond, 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 beyond what we can say.
Yaani tumebarikiwa zaidi ya vile ambavyo tunaweza kusema.
And I want to tell you, it starts by being a child of God.
Na napenda nikueleze, inaanza na wewe kuwa mtoto wa Mungu.
Then by being a child, you have inheritance.
Na kwa kuwa mtoto wa Mungu unapata urithi.
Then with inheritance, you can do great things.
Na kwa kupitia ule urithi unaweza ukafanya mambo makubwa.
It is very, very big, big calamity.
Yaani ni janga kubwa sana.
Those who go to the false prophets and apostles,
Wale wanaokwenda kwa mitume na manabii wa uongo,
many of them are Christians, and some of them attend in the Pentecostal churches.
wengi wao ni Wakristo, wengine wanahudhuria makanisa ya Kipentekoste,
But when they go there,
lakini wakienda kule,
they behave as if they are orphans.
yani wanajifanya au wanaonekana kana kwamba wao ni yatima.
They are told that prophet will give you blessings.
Yani wanaambiwa ya kuwa yule nabii anaweza kuwapa baraka.
So they buy things, they buy anointing oil, they buy handkerchiefs, they buy many things, salt, sugars.
Kwa wanaenda kununua vitu kutoka kwa wale manabii kama sukari, chumvi, wananunua labda vitambaa, mafuta na kadhalika.
And they are told this, when you go and apply, you will be blessed.
Wanasema nendeni mkavitumie na mtabarikiwa.
It is because they don't know that they are already been blessed in Christ.
Ni kwa sababu hawajui ya kuwa tayari walishabarikiwa katika Kristo.
In Christ, you are blessed.
Katika Kristo ulishabarikiwa.
You have everything you need in this world.
Una kila kitu ambacho ungependa kuwa nacho katika ulimwengu huu.
You have everything you need to fulfill your destiny.
Una kila kitu ambacho kinahitajika ili utimize hatima yako.
It all begins with being a child of God.
Inaanza na kuwa mtoto wa Mungu.
I don't mean that there are no good prophets and good apostles.
Simaanishi kwamba hakuna manabii ama mitume walio wazuri au walio sahihi.
I know there are many, many apostles and many, many prophets who are real good preachers.
Najua wapo mitume wengi na manabii wengi ambao wako sahihi vizuri kabisa.
They preach sound doctrine. They preach the word. They preach Bible.
Wanafundisha habari za Biblia, neno la Mungu, lakini fundisho lililo sahihi.
They know who they are in Christ, and they go with that knowledge to teach to people.
Wanajua wao ni wakina nani ndani ya Kristo, lakini pia wanatumia yale maarifa kufundisha watu.
But there are these prophets and apostles who are con men.
Lakini kuna hawa manabii na mitume ambao wao ni matapeli.
And they use your weaknesses.
Na wanatumia ule udhaifu wenu,
They take advantage.
yani wanachukua, wanaitumia hiyo fursa na wanawatumia vibaya.
And they abuse you. And you go there crying, you know, Apostle, I don't know, my husband died. You know, my kid died. You know, so what?
Unaenda kule unalia, unajua mume wangu alikufa, sijui mwanangu alikufa, sijui nini, sasa ili iweje?
Report every problem to Jesus.
Lazima upeleke taarifa, yani taarifa linalohusu tatizo lolote kwa Yesu.
You cannot take your TV to a shoe shiner to be repaired.
Huwezi ukachukua runinga yako iliyoharibika ukampelekea fundi viatu ili atengeneze.
If you have a Toyota car, you take it to Toyota company.
Kama una gari aina ya Toyota unapeleka kwa kampuni ya Toyota.
Jesus Christ is the one who created you and he knows you better.
Yesu Kristo ndiye aliyekuumba na anakujua vema.
Stop adoring, stop worshiping apostles and prophets.
Acheni kuwaabudu hawa mitume na manabii.
Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ndiye Bwana.
You have everything you need in Christ.
Una kila kitu ambacho ungependa kuwa nacho ndani ya Kristo.
I know your problem.
Najua tatizo lako.
It is because you don't know your identity.
Tatizo ni kwamba haujui utambulisho wako.
And this school is all about to teach you your identity,
Na shule hii ipo ili kukufundisha wewe utambulisho wako,
to teach you who you are in Christ
kukufundisha wewe ni nani ndani ya Kristo
and all benefits you have in Christ.
na faida zote ulizonazo katika Kristo
With that power of the Holy Spirit, with the right of a child born of God,
kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani kwa haki za yule mtoto ambaye amezaliwa kutoka kwa Mungu.
you can do mighty things in this world.
Unaweza ukafanya makubwa katika ulimwengu huu.
You can do things more than what Jesus did. The Bible says so.
Unaweza ukafanya makubwa kuliko Yesu aliyowafanya, na ndivyo Biblia inavyosema
Greater is he who is in me
kwamba mkuu ni yeye aliye ndani mwangu
more than the cockroach devil who is outside there.
kuliko ibilisi ambaye ni sawasawa na mende aliye huko nje.
Don't report your things to the fake apostles
Usipeleke taarifa ya mambo yako kwa hawa manabii wa uongo.
who keeps telling you that you have demons, you have devils, you have majini, and all such of the things.
Watu hao wanaendelea kuwaelezeni au kuwaambieni kwamba mna mapepo, mna mashetani, mna majini na vitu ya namna hiyo.
We are filled with Christ in us.
Yaani sisi tumejazwa na Kristo ndani mwetu.
Holy Spirit is in you.
Roho Mtakatifu yumo ndani mwako.
Jesus said, I'm knocking.
Yesu Kristo alisema, nabisha mlangoni, ukifungua mlango wako,
When you open your door, I and my Father and the Holy Spirit, we will come and dwell in you.
mimi na Baba yangu pamoja na Roho Mtakatifu tutaingia tuishi ndani mwako.
You are so powerful.
Wewe ni mtu mwenye nguvu sana.
You are so powerful.
Wewe ni mtu mwenye nguvu sana.
You need to know your identity.
Unahitaji kujua utambulisho wako.
You know, if you go to the supermarket
Unajua ukienda kule supermarket, sehemu ya manunuzi, yale maduka ya manunuzi,
with the knowledge that I have money in the pocket,
nikiwa nina ufahamu kwamba nina pesa mfukoni,
you will pick many things
utaanza kujichagulia tu vitu mle dukani,
because you know I have money.
kwa sababu unajua kuwa nina pesa.
You will take TV, you take radio,
Nachukua runinga pale, redio, viatu, oh, ile gauni ya mke wako, oh, shati ya mmeo.
you take shoes, your wife's dress, your husband's shirt. You know that you have money.
Unajua bwana, pesa ipo.
That knowledge that you know you have money
Ule ufahamu ambao unakwambia kwamba una pesa
will give you courage to pick a lot of things.
utakupa ujasiri wa kujichagulia kuchukua mengi kadiri uwezavyo.
And when you go to the counter,
Ukienda kwa pale kwenye sehemu ya malipo,
they will pass everything there on their machines.
watapitisha vyote kwenye mashine zao pale, watakwambia
And they will tell you, 400,000.
hapa ni 400,000.
You will say, okay, okay, okay.
Ah, sawa sawa sawa.
You will go in your pocket.
Unaingia mfukoni mwako,
You bring that what we call wallet.
unatoa ile pochi ile,
Oh, that handbag of yours.
ama kama kile ni kipima joto nacho.
And then you stand in a certain pose.
Sasa unasimama katika muonekano fulani hivi mzuri, unaanza kuhesabu ka 400,000 kale.
Then you start counting. You have no problem because you know you have the money.
Yaani huna wasiwasi wala shida, kwa sababu unajua unayo pesa.
You will count the money, you will pick it, and you give it to them because you know you have the money.
Unahesabu, unachukua, unawapa, kwa sababu unajua una pesa.
You will take your things and you go.
Unachukua vitu vyako, unaondoka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So apply to those who know that they have Christ in them.
Ndivyo inavyokuwa kwa wale wanaojua ya kuwa wana Kristo ndani mwao.
And they know their identity in Christ.
Wanajua utambulisho wao ndani ya Kristo,
And they know that in Christ we have inheritance.
na wanajua ndani ya Kristo Tunao urithi.
Hallelujah.
Haleluya.
In this world, you will never cry.
Katika ulimwengu huu hautalia.
You will only talk to your Father.
Utakuwa tu unazungumza na baba yako.
If you cry, it will be the love.
Yaani ukiwa unacheka labda
It will be out of love.
yaani kama ni kulia kitakuwa ni kilio kile cha upendo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, we don't have to do something
Sasa hatupaswi kufanya jambo fulani
in order to have something,
ili tupate jambo fulani,
so we be something.
ili tuwe kitu fulani.
That is upside down life.
Yaani hayo ni maisha yaliyo juu chini.
You cannot.
Huwezi.
And this is a secret why many Christians are suffering.
Hii ndio siri kwa nini Wakristo wengi wanateseka.
It is because they live upside down life.
Kwa sababu wanaishi juu chini, maisha yaliyo juu chini.
You cannot do something
Huwezi ukafanya kitu
in order to have something
ili uje upate kitu, ili uwe kitu.
so you can be something. We are something.
Sisi ni kitu.
So we have everything,
Kwa maana hiyo tuna kila kitu.
and then we can do anything.
Na kwa sababu hiyo tunaweza kufanya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, children of God.
Haleluya, watoto wa Mungu.
We are sons and daughters of God.
Sisi ni watoto wa kike na wa kiume wa Mungu.
That is being.
Hiyo ni kuwa.
And by being children of God,
Na kwa kuwa watoto wa Mungu,
we are his children and we can inherit everything.
sisi ni watoto wake, na kwa hivyo tunaweza tukarithi kila kitu.
We have inheritance.
Tuna urithi.
Through the inheritance then,
Na kupitia urithi huo
we fulfill our destinies.
tunatimiza hatima zetu.
Now, identity order
Sasa utaratibu wa utambulisho iko namna hii.
is this way. It is being first,
Ni kuwa kwanza, na cha pili ni kupata, na cha tatu ni kutenda.
then having, then doing. And it is not doing first,
Na si kwamba utende kwanza ndipo upate, ndipo uwe.
then having, then being. That is performance.
Yaani huo ni utekelezaji wa, huo ni utendaji tu wa kawaida.
That is just performance. It is being,
Kwanza ni kuwa, kupata, ndipo unatenda.
having, then doing. That is the living right.
Yaani huko ndio kuishi kwa usawasawa.
There is abundance in the Father's house.
Yaani kuna utele katika nyumba ya Baba.
There is more than enough in the house of our Father.
Kuna vitu vilivyotosheleza katika nyumba ya Baba.
We can have new and good houses.
Tunaweza tukapata nyumba nzuri na nyumba mpya.
We can drive good cars.
Tunaweza kuendesha magari mazuri.
We can conduct crusades.
Tunaweza tukaendesha mikutano.
We can build churches.
Tunaweza kujenga makanisa.
We can do things beyond what we think or we ask.
Tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi ya vile tunavyoomba ama tunavyofikiria.
You know, Jesus inherits everything.
Unajua Yesu alirithi kila kitu.
Everything that belonged to the Father belonged to Jesus.
Kila kitu ambacho ni mali ya Baba sasa kimekuwa mali ya Yesu pia.
And guess what?
Na hebu kisia nini?
I am a co-heir with Jesus.
Mimi ni mtendaji pamoja au ni mshiriki pamoja naye.
Mrithi. I am co-heir with Jesus.
Yaani mimi ni mrithi pamoja na Yesu.
Jesus inherits everything.
Yeye Yesu amerithi kila kitu,
And I am co-heir with him.
na mimi pia ni mrithi pamoja naye.
So everything belongs to the Father belongs to me.
Kwa kila kitu ambacho ni mali ya Baba pia kinakuwa ni mali yangu.
And what the Bible says, what belongs to the Father?
Je, Biblia inasema ni nini ambacho ni mali ya Baba?
Gold and silver and money belong to the Father.
Pesa, dhahabu, vyote hivyo ni mali ya Baba.
The world and everything filled in it, it belongs to the Father.
Ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali ya Baba.
In our Father, we don't cry, we don't cry, we don't suffer.
Kwa Baba yetu huwa hatulii wala hatuhangaike tukateseka.
The day you will know your identity in Him,
Siku utajua utambulisho wako ndani mwake,
your life will start moving.
maisha yako yataanza kwenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say amen.
Hebu mmoja aseme amina.
He's Inheritance is my inheritance.
Urithi wake ni urithi wangu mimi.
We reign with him.
Tunatawala pamoja naye.
Yes, the world is dark,
Ndiyo, ulimwengu huu ni wa giza.
but in the middle of the darkness, we are going to rise and shine.
Katikati ya giza hiyo hiyo tutainuka na kuangaza.
The children of God will shine.
Watoto wa Mungu wataangaza.
Somebody say amen.
Mmoja aseme amina.
We are not orphans.
Sisi si yatima.
We belong to God.
Sisi ni mali ya Mungu.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
We know who we are in Christ.
Tunajijua sisi ni akina nani katika Kristo.
You better know who you are in Christ.
Ni vyema ukajua wewe ni nani katika Kristo.
In this world you have everything.
Katika ulimwengu huu utakuwa na kila kitu.
I asked one person, have you been to Europe?
Nilimuuliza mtu fulani mmoja, je, uliwahi fika Ulaya?
This person is in a Pentecostal church.
Huyu mtu yuko katika kanisa la Kipentekoste.
He is born again.
Ni mtu aliyeokoka.
Have you been to Europe?
Je, uliwahi fika Ulaya?
This is what he told me.
Sikiliza alichoniambia.
With this poverty,
Akasema, kwa umaskini huu,
are you trying to mock me?
je, unanidhihaki?
That's mockery.
Yaani hiyo ni dhihaka.
So because you have money, you go there.
Kwa sababu una pesa unaenda kule.
So you think everybody can go there.
Kwa unadhani kila mmoja anaweza akaenda kule?
I'm a poor man.
Mimi ni mtu maskini.
I'm a poor person.
Mimi ni mtu maskini.
I don't have money.
Sina pesa.
From my grandpa and my father, all were poor.
Yaani kutoka kwa babu mpaka kwa baba wote walikuwa maskini.
And you know what?
Unajua nini?
I discovered that this man don't know his identity in Christ.
Nikaja kugundua kuwa mtu huyu hajui utambulisho wake katika Kristo.
It is not about money.
Mambo haya hayahusu pesa.
It is about being in Christ
Ni kuhusu kuwa ndani ya Kristo
and to know your rights.
na kujua haki zako.
Hallelujah.
Haleluya.
We are sons and daughters of the great mighty God.
Sisi ni watoto wa kiume na wa kike kwa Mungu wetu aliye mwenye nguvu na mwenye uweza.
I want to show you something about Lucifer.
Sasa nataka nikuoneshe kitu kuhusu Lusiferi.
If you have an orphan spirit,
Kama una roho ile ya uyatima,
you will sooner or later
yani hivi karibuni au baadaye
be like Lucifer.
utakuwa kama Lusiferi, Lucifer au shetani.
Did you hear me?
Sijui kama umenisikia.
Talk to your neighbor. Did you hear that?
Hebu muulize jirani yako, umesikia hiyo?
Students, talk to your neighbor.
Wanafunzi, hebu msemeshe jirani yako,
Ask your neighbor, did you hear that?
muulize umesikia hiyo?
Okay. I'm repeating it again.
Narudia tena,
If you have an orphan spirit,
kama una roho ile ya uyatima, ile roho ya ombaomba,
the begging spirit, feeling you have nothing, you are not worthy, you will sooner or later be like Lucifer.
kujisikia wewe huna kitu, yani hustahili, yani hivi karibuni au baadaye utakuwa kama Lucifer.
This Lucifer
Huyu Lusiferi shetani
was an archangel,
alikuwa ndiye malaika mkuu,
beautiful morning star,
akiwa ni nyota ya asubuhi njema,
who reflected the glory of the Father.
ambaye aliakisi ule utukufu wa Baba.
He seemed to have been a worship leader in heaven.
Inaonekana alikuwa ndiye kiongozi wa maabudu kule mbinguni.
He was created to praise God.
Aliumbwa ili kumsifu Mungu.
God loved Lucifer,
Mungu alimpenda huyu Lusiferi, lakini
but he possessed an orphan spirit.
akaja kurithi au kujipatia roho ya uyatima.
He wanted to be equal to the Most High God.
Alitaka kuwa sawasawa na Mungu mwenye uweza.
What a stupidity heart here.
Yaani roho ya ujinga gani au moyo wa ujinga gani namna hii?
He did not know his identity as a son.
Yeye hakujua utambulisho wake kama mtoto wa kiume.
He wanted to become the Father.
Yeye alitaka kuwa baba.
He might have questioned God.
Alitakiwa pengine angemuuliza Mungu,
Why are you God and I'm just a worshiper?
kwa nini wewe ni Mungu alafu mimi ni mtu tu wa kukuabudu?
Jesus never asked such questions.
Yesu hakuwahi uliza maswali ya namna hiyo.
Why am I am just a son?
Kwa nini mimi ni mtoto tu?
Because Jesus, he knew his identity.
Kwa sababu Yesu alijua utambulisho wake.
And because of this root identity issue,
Kwa sababu ya swala hili la utambulisho,
Lucifer was not one with the Father.
kwa Kwa sababu ya ile roho ya kiburi inayohusu utambulisho, Lusiferi hakufanyika kama baba.
Imagine you are in the church
Hebu fikiria kama upo kanisani
and but against the Father.
lakini ukawa upo kinyume na baba, ni kitu kibaya sana.
It is very bad. Lucifer violated the family culture.
Yaani Lusiferi alivunja au akaharibu utamaduni ule wa kifamilia,
He left in rebellion.
akatoka kule kwa ukengeufu,
He took a third of the angels with him.
akachukua theluthi moja ya malaika pamoja naye.
We call them fallen angels,
Tunawaita wale malaika waasi walioanguka, ama tunawaita mapepo.
or we call them demons. They have no home.
Wao hawana makazi, wao ni yatima.
They are orphans. I want to tell you, you need to be very careful.
Nataka nikwambie kwamba unahitajika kuwa makini sana.
You need to be very careful.
Unahitajika kuwa makini sana,
Because the devil, this Lucifer,
kwa sababu huyu ibilisi Lucifer
he always wants to steal away your identity in Christ.
siku zote anapenda aibe utambulisho wako katika Kristo.
He did that to Adam and Eve.
Alifanya hivyo kwa Adam na Hawa,
And Lucifer is spreading the spirit of an orphan.
na huyu Lucifer anatawanya hii roho ya uyatima.
In Genesis chapter 3, verse 1 to 6,
Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6
we read that he went to Eve.
tuliona kwamba alienda kwa Hawa.
And Lucifer, he talked to Eve
Huyu Lusiferi akaongea na Hawa
with an orphan spirit
akiwa anaongea kwa ile roho ya uyatima,
to question the nature of God.
akiwa ana maswali juu ya vile viumbe au vile Mungu ameumba.
Did God really say?
Hivi Mungu kweli alisema hivi?
Can you hear this?
Hebu unaweza kusikia hili.
This is the question.
Hili ni swali.
Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli hivi?
God is a liar.
Mungu ni muongo.
Did he say you will die?
Je, Mungu alisema utakufa?
You will surely not die.
Hakika hamtakufa.
From there, Adam and Eve,
Kutokea hapo Adamu na Hawa
they conceived an orphan spirit.
walipatwa kupokea au kutungwa ile roho ya uyatima.
Lucifer told them what he always wanted to be.
Lusiferi aliwaeleza ambacho yeye siku zote alitamani kuwa.
You will be like Father.
Akasema, mtakuwa kama baba,
You will be like God.
mtakuwa kama Mungu.
The orphan spirit always feels insufficient
Yaani roho ya uyatima siku zote huwa inajisikia haijatoshelezeka,
and the things that something more must be done.
kwamba kuna kitu zaidi kinatakiwa kitendeke.
You will be like God.
Ni wewe utakuwa kama baba, kama Mungu.
These people were already like God.
Hawa watu tayari wameumbwa kama Mungu.
God created us in his image.
Mungu alituumba kwa sura yake,
So we are already like God.
tayari tuko kama Mungu.
So what is this that you are coming to tell us to be like God again?
Sasa hiki ni kitu gani unakuja kutuambia kwamba tutakuwa kama Mungu tena?
I'm following that formally, that way of being like God, because God himself said so and he created me like God.
Ninafuata ile hali ya kuwa kama Mungu kwa sababu Mungu aliniumba na alisema hivyo.
I will not be like God because you, devil, are telling me.
Sitakuwa kama Mungu kwa sababu wewe Ibilisi ndio unaniambia.
Even if when I eat, it will happen.
Hata nikila itakuwa.
I don't want it.
Sihitaji.
Because God will tell me if he wants me to be that.
Na Mungu ndiye atakayeniambia kama anataka niwe hivyo.
I don't want to listen to you, the devil.
Sitaki kukusikiliza wewe Ibilisi.
No, no, no.
Hapana, hapana.
Because I will never surrender to you, Satan.
Kwa sababu sitaweza kujisalimisha kwako wewe shetani.
The enemy tempted Eve with an orphan mentality.
Huyu adui akamjaribu Hawa kwa ile roho au ule mtazamo wa kiyatima.
As soon as Eve and Adam accepted the voice of Lucifer,
Mara tu Adamu na Hawa walipokubali sauti ya Lucifer,
the world became an orphanage center
ulimwengu ukageuka kuwa ni kituo cha yatima.
and began to seek identity in things other than God.
Wakaanza kutafuta utambulisho kwa vitu badala ya kutafuta kwa Mungu.
There's no higher or better identity than being a son or a daughter of mighty God.
Hakuna utambulisho wowote ulio mkuu kuliko kuwa mtoto wa kiume ama wa kike katika Mungu.
A son or a daughter of the Most High.
Yaani mtoto wa kike au wa kiume kwa yule Mungu aliye mkuu zaidi.
And that is our identity.
Na huo ndio utambulisho wetu.
Children of the Most High God.
Watoto wa Mungu mwenye nguvu zaidi au aliye juu sana.
So Adam and Eve lost their identity.
Kwa Hawa na Adamu wakapoteza utambulisho wao.
They lost sight of who they were.
Yaani wakapoteza kule kuona kuwa wao walikuwa akina nani.
They started living an orphanage lifestyle,
Wakaanza kuishi maisha yale ya kiuyatima,
running from the father,
wakimkimbia baba, wakijificha wenyewe.
hiding themselves. This is an orphanage spirit.
Hiyo ni roho ya uyatima.
God intervened the situation. Hallelujah.
Mungu aliingilia kati katika hiyo hali.
He prophesied Satan's destruction.
Haleluya. Yaani ilitabiriwa kuwa shetani huyu aliye mharibifu,
The seed of the woman shall crush the devil.
kwamba uzao wa mwanamke utamsaga yule ibilisi.
Hallelujah. Now, many Christians today live as orphans.
Wakristo walio wengi leo huishi kama yatima.
They are powerless.
Yaani ni watu wasio na nguvu, ni watu wenye hofu,
They are fearful. They are prayerless.
ni watu wasio na maombi.
You can hear their prayers.
Unaweza kusikia maombi yao,
Jesus, touch me again.
Yesu niguse tena, Yesu nikumbuke,
Jesus, remember me. I can't make it in life.
siwezi mimi maishani tena.
You know, they live in the culture of the fail, the fall.
Wanaishi kwenye ule utamaduni wa kuanguka au kushindwa.
Through the power of your identity,
Kupitia nguvu ya utambulisho wako, wewe una nguvu sana.
you are so powerful. You are so powerful.
Wewe una nguvu sana.
Your ID is the son or a daughter of God.
Kitambulisho chako ni kwamba wewe ni mtoto wa kiume ama wa kike wa Mungu.
You have become,
Wewe umeshakuwa, ambayo ni kuwa.
which is being. Now you have power.
Na sasa una nguvu.
You can do anything in this world.
Unaweza ukafanya chochote hapa ulimwenguni.
Hallelujah.
Haleluya.
You didn't hear me. I said you can do anything in this world
Naona hamjanisikia, nimesema unaweza ukafanya kila kitu hapa ulimwenguni
because of that identity.
kwa sababu ya ule utambulisho, ukiwa ni mtoto wa Mungu.
A son of God. You know, a son of President Magufuli,
Unajua mtoto wa Rais Magufuli
he knows that he can do anything in Tanzania
anajua kwamba anaweza kafanya kila kitu Tanzania
because he knows his identity.
kwa sababu anajua utambulisho wake.
Now think about this.
Sasa fikiria hiki,
If he does not know his identity,
kama hajui utambulisho wake,
you will find him in Kariakoo eating bananas.
utamkuta yuko Kariakoo kule sokoni anakula ndizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask your neighbor, do you know your identity?
Muulize jirani yako, unajua utambulisho wako?
Shake your neighbor, ask your neighbor, do you know your identity?
Mtikise jirani yako, muulize, unaujua utambulisho wako?
Ask your neighbor, when are you building your house?
Muulize jirani yako, ni lini utajenga nyumba yako?
Ask your neighbor, when are you buying a big car?
Umuulize, ni lini utanunua gari lako mpya nzuri?
Ask your neighbor, when are you going to finance the gospel?
Muulize jirani yako, ni lini utakuja kufadhili Injili?
We know who we are in Christ.
Tunajua sisi ni akina nani ndani ya Kristo.
We are not going to surrender to the apostles and the prophets who are false.
Hatutaenda kujisalimisha kule kwa mitume na manabii walio waongo.
If I want anything, I will go before my father and ask my father, Father, I want this and this.
Kama nahitaji kitu nitakwenda kwa Baba, nitamuomba Baba, nahitaji hiki na hiki.
Jesus said, if you abide in me, ask whatever you want.
Yesu alisema, mkikaa ndani mwangu ombeni lolote mtakalo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be fooled by the devil.
Msidanganywe na huyu ibilisi.
Kick the devil out.
Hebu mpigeni na kumfukuza shetani.
You are more than conquerors.
Ninyi ni zaidi ya washindi.
You are more than conquerors.
Ninyi ni zaidi ya washindi.
So the devil tempted Adam and Eve,
Sasa ibilisi akawajaribu Hawa na Adamu na wakaanguka.
and they fall. They fall.
Wakaanguka.
They did not pass the exam.
Hawakufaulu ule mtihani.
And now he saw that, okay, I can try to Jesus as well.
Sasa akasema okay, ngoja nijaribishe na kwa Yesu pia.
He tried to first Adam,
Akaenda akamjaribisha Adamu wa kwanza,
and he knew second Adam has come.
na alijua Adamu wa pili amekuja,
And he wanted to repeat again his way of tempting people.
na akawa anajaribisha njia ile ile ya kujaribu kwake.
And I tell you, Lucifer will always try to snatch you, your identity away from you.
Siku zote shetani au Lucifer anajaribu kunyakua utambulisho wako
So you become an orphan instead of being a son or a daughter of Christ.
ili sasa uwe yatima badala ya kuwa mtoto wa kiume ama wa kike wa Mungu.
He tried Jesus.
Akamjaribu Yesu
In Matthew chapter 4
katika Mathayo ile sura ya 4
and verse 3 to 10,
na mstari ule wa 3 mpaka wa 10.
we see Lucifer talking to Jesus.
Tunaona Lusiferi anaongea na Yesu.
I want to tell you,
Nataka nikwambie,
your life will change
maisha yako yatabadilika
the day you will discover who you really are in Christ.
siku ambayo utatambua kwamba wewe ni nani haswa katika Kristo.
My life changed
Maisha yangu yalibadilika
when I discovered who I am in Christ.
nilipotambua mimi ni nani katika Kristo.
I went to Germany,
Nilikwenda Ujerumani,
and they were teaching about the life in Christ.
walikuwa wanafundisha kuhusu maisha katika Kristo,
And there were so many revelations.
na kulikuwa na mafunuo mengi.
Apostle Mark was teaching,
Mtume Mark alikuwa akifundisha,
and these things came to my mind.
na hivi vitu vikaja katika ufahamu wangu.
That's why am I living this kind of life?
Kwa nini naishi maisha namna hii sasa?
Complaining, blaming my father, blaming my society.
Yaani nikilalamika na kuwalaumu jamii walionizunguka, kulaumu baba yangu.
You know, many times we complain, we talk much about our country, our president, our society, our father, our pastor.
Unajua, mara zote tunalaumu, tunalalamika, tunaongea kuhusu rais wa nchi, taifa letu, jamii, viongozi wa dini na kadhalika.
We don't know who we are in Christ and what we have in Christ.
Hatujui sisi ni wakina nani na hatujui nini tulichonacho katika Kristo.
This school will awaken you, will awaken.
Yaani hii shule itakuamsha,
It will make you to see beyond.
itakufanya uone zaidi ya mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
This devil tried Jesus.
Huyu Ibilisi akamjaribu Yesu.
Matthew 4,
Ile Mathayo sura ya 4.
chapter 4, verse 3 to 10.
Ni sura ya 4 na mstari wa 3 hadi wa 10.
In verse 3,
Katika mstari ule wa 3
he asked a very stupidity question.
aliuliza swali la kijinga kweli.
If you are the Son of God,
Kama wewe ni mwana wa Mungu,
just the way he did to Adam and Eve,
kama vile vile alivyofanya kwa Adamu na Hawa,
did he say you will die?
je, alisema ya kuwa utakufa?
He repeated the same thing.
Yaani akarudia vile vile.
So you think you are a son of God?
Je, unadhani wewe ni mwana wa Mungu?
Okay, if you really are a son of God,
Kama kweli sasa wewe ni mwana wa Mungu,
command that these stones become bread.
ebu amuru kwamba mawe haya yageuke kuwa mkate.
The main point here is, if you are a son of God,
Swala la msingi hapa ni kwamba kama kweli wewe ni mwana wa Mungu,
does Jesus need the devil to tell him that he is a son of God?
je, Yesu anahitaji Ibilisi shetani ndio amwambie kuwa wewe ni mwana wa Mungu?
Do you need the devil to tell you that you are born again?
Je, unahitaji Ibilisi shetani akueleze wewe kuwa umeokoka?
Do you need the devil to tell you that you are healed in Christ?
Je, unataka huyu shetani Ibilisi akuambie kuwa wewe umeponywa katika Kristo?
You got to know your identity before someone else can come and lead you astray.
Lazima ujue utambulisho wako kabla ya mtu mwingine akaja kukupotosha.
If you are real the Son of God,
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu,
command that these stones become breads.
amuru kwamba mawe haya ageuke yawe mkate.
And Jesus did not start to argue
Na Yesu hakuanza mabishano
or discussing with him.
ama kujadiliana pamoja naye.
In verse 4, he kicked him.
Mstari wa 4 Teka akamfukuza.
It is written,
Akasema imeandikwa
man shall not live by bread alone,
kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceeds from the mouth of God. Hallelujah.
lakini kwa kila na kwa kila neno ambalo linatoka kinywani kwa Mungu. Haleluya.
When we come again, I will continue from here.
Sasa tutakaporudi tena nitaendelea kutokea hapa.
Somebody say amen.
Mmoja aseme amina.
You need to know your identity.
Unahitaji kujua utambulisho wako.
You need to know who you really are in Christ.
Unahitaji kujua wewe ni nani katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Before the devil can come and teach you who you are.
Kabla Ibilisi hajaja kuanza kukufundisha wewe ni nani,
He will give you wrong definition about your life.
atakupa fafanuzi za kinyume kabisa kuhusu maisha yako,
And he will cause you to suffer harm.
na atakufanya uteseke vibaya,
Because if you say yes to the devil,
kwa sababu ukisema ndio kwa Ibilisi,
even if it is the right word,
hata kama ni neno sahihi,
but because you have bowed to the devil
na kwa sababu utakuwa umemsujudia yule Ibilisi, kumsikiliza yeye, utaanguka.
to listen from him, you will fall. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall continue from there.
Tutaendelea kutokea hapa.
There is still a lot from here.
Kuna mengi kutoka hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to ask you, the students and all you who are online,
Nataka niwaulizeni au niwaombe, nikuombe wewe mwanafunzi ulioko hapa, lakini yule anayetuangalia hapo kwenye mtandao,
don't listen one or part of the subject and bring some argument.
usisikie sehemu moja tu ya mafundisho au ya madarasa haya alafu kaanza kuleta maswali ya mabishano.
You need to read all the classes.
Lazima usome na usikilize madarasa yote, mafundisho yote,
That's how you will understand what you are asking about.
ndipo utakapoelewa hicho ambacho unauliza.
Please make sure that you start class 1, 2, 3, 4, 5 on new birth and continue other subjects.
Na ni muhimu kwamba uanze darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la ngapi, kama tulivyoanza kwa mafundisho yale ya kuokoka, kuzaliwa upya na kadhalika.
May God bless you.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.